Wiki hii imekuwa ya majonzi, masikitiko na wasiwasi mkubwa baada ya kutokea kifo cha mtu mweusi huko Minneapolis katika jimbo la Minnesota aliyeuawa na askari polisi. Kumekuwepo na mixed feeling kwa watu kutoka kila pembe ya dunia. Je, unataka kujua nini kinachoendelea? Kama ni mara ya kwanza kuangalia, hii ni Celeb Africa kutoka hapo Washington. Naitwa Patrick na mwenzangu ni Mbelwa Bandio. Bandio kutoka Silver Spring. Mzee mzima, sema niambie.
Sasa tupo. Wiki ilianza vizuri, unajua ilikuwa wiki ya tumeanza kusherehekea kwa sikukuu ya Eid na nini, lakini pum, tukaja tukasikia habari ambazo kama ulivyosema ndani chini ya mikono ya polisi ama niseme ndani ya himaya ya polisi mtu anatendewa ambayo yalimlazimisha kufariki. Lakini huu ni mjadala wa muda mrefu, unajua watu wamekuwa wakizungumza katika namna mbalimbali na wajaribu kuangalia. Watu wengine wamekuwa na uoga sana, hasa kutoka nyumbani, watu wakiuliza kwamba bwana, vipi huko, mko salama, mnajisikiaje mkiwa mbele za hao watu nini? Kuna maswali mengi ambayo watu wamejaribu kuuliza kuhusiana na ukweli wa kwamba haya ni matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa sana nyumbani. Hilo pia ni jambo la kwanza kuanza kuangalia kwamba je, watu wanachokisikia ndicho ambacho kinatokea, ama wanasikia kila ambacho kinatokea, ama wanasikia zaidi ya kinachotokea. Maana kuna kupata habari, kuna kupata habari sahihi, lakini kuna ule uhakika ama wingi wa habari yenyewe. Kwa hivyo kuna utata mwingi sana kuhusiana na hili swala, pengine kaja dhana ya nafasi ya mtu mweusi katika jamii hii, hasa kama tulivyoona pale walikuwa maaskari wanne wazungu na kijana ama baba mmoja mweusi, na yakatokea yaliyotokea. Kuna mengi ambayo yamefanya watu wakasirike, lakini kama tulivyosema kwamba baada ya hapo nini kinatokea, hicho ndio kitu ambacho tutakuja kujadili sasa, kuona nini cha kufanya hivi sasa, nini kinafuata, sio tu kutokana na tukio hili tu lenyewe, lakini hata kwa sisi wenyewe ambao tunaweza tukakabiliana na hali kama hii, kitu gani tunatakiwa kufanya. Tutakwenda kuangalia katika Celeb Africa, na kama nilivyozungumza kwa Silver Spring DC, bado nafikiri mambo yanazidi kuwa poa hivi sasa. Soon tutarejea kama ambavyo ilikuwa kama zamani, isiyo ya zamani.
Au sio?
Yep.
Kama alivyosema Mbelwa, ili tukio lililotokea huko Minnesota ni moja ndani ya milioni au maelfu ya matukio ambayo yanatokea. Kilichotokea ni kwamba zilikuwepo kamera kuchukua hilo tukio na wale walioshuhudia ndio walifanya tukio kuwa kubwa, kwa sababu matukio kama hayo yanaendelea sana hapa Marekani, na kama hakuna kamera ndo kama hivyo inakuwa ni story tu, na watu wengi wamepoteza maisha au wamejikuta katika mazingira magumu bila kupata msaada wowote au kuwepo na chombo ambacho kinawatetea. Sasa nataka tu focus vizuri kwa sababu ni tatizo ambalo hatuwezi kulimaliza leo, na nataka leo tu focus kwa sisi ambao ni immigrant, sisi ambao ni diaspora ambao tumekuja, na au wewe ambao unatuangalia huko nyumbani ambao una ndoto siku moja ya kuja Marekani, vitu gani vya kuzingatia na nini cha kufanya ili usijikute katika mazingira hayo.
Wakuja.
Hiyo ndo focus yetu siku ya leo. Nataka tuzungumzie vitu muhimu ambavyo tunatakiwa kuvifanya kwa sababu racism au ubaguzi ni una miaka 400 tangu itokee, na kuna situation nyingi sana ambazo zimetokea ambazo hatuwezi tukaanza leo na tukamaliza leo kwa kipindi hiki cha dakika kadhaa au lisali moja.
Upo.
Kwa maana hiyo tutaka tuwe na focus area ambayo itakuwa ya tija kwa sisi ambao tunaoishi sasa hivi Marekani na nyinyi ambao siku moja inaweza katokea unakuja kusoma, inaweza katokea umepata bahati ya lottery au umeamua tu kuja kuishi Marekani. Ni vitu ambavyo vinatokea. Sasa nini ni yes, unaweza kaja likizo vile vile, yeah, kama alivyosema Bandio.
Likizo, watu wanaweza kaamua kuja kula bata Marekani, si unajua?
Kwa vitu gani vya kuzingatia unapojikuta katika mazingira hayo, kwa sababu yatatokea. Sisi ni binadamu, unaweza ukajikuta umeendesha gari, umeenda sijui kimetokea kitu gani, wewe hapo na polisi, nini unatakiwa kufanya? How do you behave ili kutojikuta katika mazingira ambayo unakuja kupoteza maisha au ukawa pia takwimu kama walivyo watu wengine tunaowasoma. Wapo wengi sana, kina Trayvon, kina sijui nani, yani wapo wengi sana mpaka tufikie kwenye huyu George. Hata wiki hii tuseme kwamba kuna kesi kama tatu na mfululizo. Kuna ule kijana huko Aubrey huko Alabama ambayo aliuawa mwezi wa pili, video zikaja kusambaa mpaka leo tukaja kupata. Kuna msichana ambaye juzi kati kidogo amuitie mwanaume mweusi polisi kwa sababu alimwambia amfunge mbwa wake kwenye park.
Polisi.
Kwa yapo matukio mengi ambayo tutadadavua na tuelewe ikitokea kitu kama hicho unafanyeje. Hii ni Celeb Africa, naitwa Patrick na mwenzangu ni Mubelwa Bandio kutoka Kwanza Production huko Maryland. Tunarudi baada ya muda so mrefu.
Ni Celeb Africa tena ikujia kutoka hapa Washington DC pamoja na Silver Spring. Karibu kama ambavyo desturi, tunakutana hapa Jumamosi katika Clouds Plus DSTV 294 kuweza kujadili mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yametokea katika upande wa pili, Celeb Africa, Celebrate Africa, lakini pia yale ambayo yanatugusa sisi kama wanajamii, kama watu wa diaspora. Ni kati ya vitu ambavyo tunapenda kuvigusia. Karibu sana. Mimi naitwa Mubelwa Bandio, mwenzangu katika studio nambari 1, studio kubwa Washington DC ni Patrick. Tumekuwa tukijadili kuhusiana na kile ambacho kimetokea hivi sasa katika jamii yetu, pengine niseme jamii ya watu weusi, ambapo kama tulivyoona tukio jingine limeingia. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaangalia hapo kulingana na takwimu zenyewe zinasemaje kuhusiana na hawa watu, yote tunaweza tukagusa, lakini jambo kubwa hapa tunajaribu kuangalia ni vipi sisi kama wana diaspora unaweza pengine ukapunguza kuwa mhanga katika hili, kwa sababu mara zote lazima tutambue kwamba askari anaweza akaja, nini unaweza ukafanya pengine kuhakikisha kwamba ama unakuwa sio mhanga, au na yeye anajua kwamba uko tayari kutokuwa mhanga, kwa sababu kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya maskari piga ua garagaza, kuna baadhi ya watu tu, achilia mbali maskari, kuna baadhi ya watu ambao ni sehemu ya kama mfumo wao wa maisha kwamba wameumbwa, wana kitu ndani yao, kwa sababu haya matukio tuseme si sehemu ya mafunzo ya maskari, kwa sababu ya mafunzo yanahusisha askari wa rangi zote, inahusisha watu weusi, inahusisha watu weupe, inahusisha watu wa Asia, Amerika Kusini na sehemu nyingine. Kwa hiyo hawafunzwi kuwa na ukatili kama tulioona, hawafunzwi kufanya yale ambayo tuliyaona, ila wakati mwingine inakuwa ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu, na wakati mwingine inawezekana ni kitu ambacho kilimkuta mtu kabla. Unajua, huu mwezi pamoja na mambo mengine tumekuwa tukizungumzia masuala ya afya ya akili. Tulianza na mwezi kuzungumzia masuala ya afya ya akili na wakazungumzia kuhusiana na swala zima la hasira, na kwamba upo wakati ambacho kitu kinachokutokea wewe kwa wakati huu inawezekana kabisa sio kitu ambacho kilitokana na kile ambacho kimefanyika sasa. Kwa hiyo upo uwezekano kwamba mtu tangu asubuhi yule askari alikutana na changamoto kadhaa, ama pengine malipo yake alitakiwa afanye, ama kuna vitu vingi vinaweza vikawa vimempelekea ama vimemsababisha akawa katika hali ile mudi. Unachotakiwa kuangalia ni namna gani unaweza usiwe petroli katika ule moto ambao tayari uko ndani yake. Kwa ni baadhi ya mambo ambayo tunakwenda kuangalia kwamba ili uwe katika upande ulio salama, nini unatakiwa kufanya, pengine ili kujihakikishia, kwa sababu hapa tumepata mifano kadhaa kwamba yule kijana ambaye mauaji yake yalitokea kule Georgia mwezi wa pili, isingekuwa kwa ile video kutoka, labda kusingekuwa na maswali mengine ya ziada kama ambayo ameulizwa hivi sasa. Inawezekana ile video haitoi majibu husika, lakini imeleta maswali ya ziada kuhusiana na nini kiliripotiwa kabla na baada. Kile ambacho tumekiona katika sehemu ya park ile iliyotokea kule New York, kuhusiana na yule mwanamama alikuwa anamuitia mtu mweusi askari, alikuwa anaitia askari kwa mtu mweusi. Upo uwezekano, kwa sababu hatujaona video kamili, hatuwezi tukahukumu, lakini unaweza ukaona kwamba kama kile kipande cha video kisingekuwepo, yule mtu angeweza kuaminika kwamba amefanya kitu cha aina tofauti. Sasa zaidi katika tukio la George Floyd hivi majuzi, tumeona kwamba kama video ile isingetokea, ripoti ya awali iliyokuwa imetolewa na polisi, ambayo kwa bahati mbaya ilitoka kabla ya kusambaa kwa ile video, ilikuwa inaonyesha kitu kingine tofauti. Kumbuke George alikuwa ni pande la baba, ni mtu ambaye alikuwa ni bouncer. Yeye mwenyewe kazi yake ilikuwa ni kuzuia vurugu katika restaurant moja, katika mgahawa mmoja pale ambao alikuwa ameajiriwa kwa muda kiasi. Alikuwa ametumiwa kwa ile kwamba polisi waliitwa kwa ajili ya kitu na mimi ilikuwa ni forgery ya dola kama 20 hivi. Kwa hiyo kwa kuangalia tu hilo ingekuwa rahisi kumtengenezea taswira kwamba mtu huyu aliyekuwa anafanya shughuli hii, kwa maana kwamba ni bouncer ambaye alifuatwa na polisi kwa sababu hii, alikuwa ana resist, alikuwa anapinga kwa sababu alikuwa anajiona kwamba ni mtu mwenye nguvu, na ingekuwa rahisi. Watu wa kwanza kuweza kupinga maelezo yale ni pamoja na meya, akasema kwamba haya maelezo ni trash, na watu wote wameweza kusema hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona pengine tunaangalia nini ufanye ili hata kama kuna kitu kinatokea kuwe kuna namna ya kuweza kupata haki, au hata yule anayekufuata atambue kwamba kumbe anatakiwa abehave kwa sababu kuna ushahidi ambao unakusanywa. Kwa sababu kwa upande wa Kitu kimoja ambacho hatujaona ni ile body camera ambayo alikuwa amevaa polisi, kwa sababu polisi katika baadhi ya majimbo, sio kama ni sehemu zote, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo polisi anapokuja kukamata lazima awashe kamera ambayo anakuwa amevaa. Wamepewa body cameras, na hizi zilitokana na matukio kama haya ya kuonekana kwamba walikuwa wanafanyia watu vitu vibaya, na baada ya hapo walikuwa wanaandika ripoti ambayo ilikuwa ni tofauti, wakalazimishwa kuzivaa, wakalazimishwa kuziwasha. Kwa hiyo kinachosemekana ni kwamba kamera ilikuwa inafanya kazi na ndio footage ambazo zinakuwa zinapitiwa. Lakini swali ni kwamba wewe Patrick, sasa hivi unaposimamishwa na askari ama unapofikia wakati kwamba askari wanakuja katika maeneo yale, wanamtafuta mtu ambaye hujui ni nani, inawezekana akawa anafanana na wewe, nini unafanya ili kuhakikisha kwamba haui another number in the book, haui takwimu nyingine katika kitabu cha wahanga matukio kama haya?
Okay, kabla sijaanza kujibu ile swali, naomba kwanza kwa msikilizaji ambaye kwa mara ya kwanza ametune in, tumpe taswira nini kilichotokea.
Okay.
Mnamo Jumatatu ya wiki hii kuna mtu aitwaye George Floyd, ni Mmarekani mweusi, ni mrefu tu, ni kama futi 6 na kitu hivi.
Yeah, pande la mtu.
Ni pande la mtu. Alikuwa ameenda kununua kitu kwenye duka fulani. Sasa alivyoenda, supposedly kutokana na taarifa tulizozipata ni kwamba alikuwa anatumia cheki ambayo for some reason ilivyoenda kwenye mashine huko ikawa imebounce hiyo cheki. Sasa wale watu kuliko kumwambia bwana cheki yako haijafanya kazi, wakamuitia polisi. Polisi walivyokuja, yeye hakukimbia, alikuwa pale, polisi wakamshika ili kumhoji, akawa amecomply, yani ametekeleza yale ambayo polisi walikuwa wanamwamuru afanye. Akaenda, utaangalia hiyo video, alienda akafungwa, akaenda akakaa chini. Sasa kinachowashangaza watu wengi ni action waliochukua au hatua waliochukua polisi, kwa sababu polisi baada ya kuwa, kwa kawaida nchi hii ukitaka uwe salama utapokuwa umesimamishwa na polisi, ukiambiwa kitu comply,
Tii amri bila shuruti.
ti amri, utakuwa huna shida yoyote. Ukiendesha gari lako kasimamishwa, sijui simama, fungua vioo vyote, weka mikono yako juu, hiyo usionekane kabisa unatafuta either silaha au watu wengine wamepigwa risasi kwa sababu walikuwa wanataka kuchukua wallet kwenye mfuko, mtu akafikiria labda ni silaha, kwa hiyo wakampiga risasi. Yeye alichokifanya alitii amri, umeona, akafungwa, kaenda akakaa chini. Alafu kilichotokea ni kwamba polisi wakati wanafanya hiyo hatua ya kumwamrisha, wakaenda kumnini, akajikuta amelala, sijui alimpiga teke, sijui
Yeah, ile ni sehemu ambayo hatukuona au katika video ambazo zimeonekana, ile sehemu ambayo hatukujua ilikuwaje ametoka kwenye kutembea, kwa sababu hapa kulikuwa kuna footage kadhaa.
mpaka akajikuta chini.
Footage ya kwanza ni ile ambayo imetoka katika duka ambalo lilikuwa nje, ile kamera ya ulinzi ambayo ilikuwa inamuonyesha mwanzo. Na ni kweli sehemu ya mwanzo hakunyosha mikono yake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anahoji na ungeweza kuona pale alikuwa anamhoji askari. Hatukujua ni nini, na hiki ni kitu cha kwanza ambacho lazima tukizungumzie, kwamba unapokuwa katika jinsi alivyokuwa, kwa maana kwamba la umbile lake, alafu na tuhuma kwamba alikuwa anatumia fedha ambazo si halali, na hakika sijui na kama ilikuwa ni fedha taslimu, ilikuwa ni hundi.
Ilikuwa cheki.
Okay. Kwa hiyo tayari umeshutumia kwa kitu kama hicho, alafu askari anakuja. Kuna kwanza tujue katika pande zote. Pande yake kwanza, kama ni kweli yeye hakujua, alafu askari anakuja na kwambia kabisa kwamba alikuwa anatumia fake cheki ambayo ni fake. Wapo baadhi ya watu ambao ile inaweza ikawa kama kashfa kiasi, na tunatofautiana namna ambavyo tunaweza tukareact katika hilo jambo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unajua katika mazingira ya polisi ya kutambua kwamba umekwenda kwa mtu ambaye tayari umeripotiwa kwake kama mhalifu, unafika pale unamkuta ni mtu mweusi, mtu mkubwa, yuko na watu kwenye gari, alafu unajaribu kumlazimisha kutii baadhi ya amri, anaonekana kama vile anaanza kusita sita kiasi. Unafanikiwa kumfunga pingu. Sasa hapo ndio ambapo inapoanzia kwamba tayari umeshafanikiwa kumfunga pingu, pale panakuwa uko tayari sehemu fulani ya himaya yake, kwa sababu pingu ni sehemu ya unakuwa tayari uko chini ya umiliki wa askari. Kwa hiyo tayari pale ilikuwa sehemu wametolewa, sawa, kuna kipindi akawa amegoma, lakini alikaa akaamka, wakaenda. Hatukujua ilikuwaje ametoka kwenye kutembea mpaka alipokuwa chini, goti liko kwenye shingo kwa dakika takriban 9, zaidi ya mara 12, anasema kwamba siwezi nikapumua, siwezi nikapumua, siwezi nikapumua, na mtu anaendelea.
Pale ni sehemu ambayo bado hatujajua nini hasa kilitokea, lakini ukweli wa mambo ni kwamba unapokuwa chini kama vile amekandamizwa, alafu dakika zote hizo anasema kwamba I can't breathe, na watu wa nje wanamwambia kwamba watu waliosimama pembeni wanamwambia kwamba bwana huyu anaona anatoka damu, unaona analalamika kwamba hawezi kupumua. Pale kidogo hatujajua nini hasa kilitokea, na ripoti zinaonyesha kwamba yule askari amekuwa akilalamikiwa pia. Hatujui kama yule askari na huyu mtuhumiwa pia walipata kukutana, kwa sababu katika mji mmoja, unajua walipata kukutana, walikuwa na matatizo yao binafsi na vitu kama hivi. Swali ni kwamba umeshazungumza kwamba tayari umekutana nao, wamekuambia simama, nyosha mikono, fanya hivi, umecomply. Hivyo vinatosha kukufanya uamini kwamba uko salama,
Sasa ndio hiyo sasa, baada ya kuwa hayo yote alitokea, akajikuta katika, kama ulivyosema, akajikuta katika mazingira ambayo yuko chini, na swali inakuwa sasa, kama mtu umecomply, kama mtu umetii amri ya askari afu bado unajikuta umepoteza maisha au umejikuta katika mazingira ambayo ni tatanishi kama walivyo wengi ambayo wamepoteza maisha au wamekamatwa au wamejikuta wako jela, watu weusi, unajiuliza nini kingine ambacho unatakiwa ufanye ambacho ni cha ziada ili kuhakikisha kwamba uko salama.
kwa usalama wako
Ndo swali la kujiuliza, kwa sababu huyu mtu tunasema kwamba watu mtii alafu katii, alafu bado anajikuta yuko kwenye mazingira mabaya, na inakuweje mtu ufanye nini cha ziada ili ujikute uko salama? That's the question. Umeona? Kwa sababu kama imekuwa kwamba nimefanya kila kitu alafu bado naishia kupoteza maisha, nini kingine cha, ndio swali ambalo watu wengi hasa watu weusi wamekuwa wakijiuliza, wakilalamika, mpaka umeona yale yote ambayo yametokea, wamechoma miji, ni hasira baada ya kuona kwamba kila kitu umeniambia nimecomply na bado napoteza maisha, alafu unataka bado niendelee kunani kutii au sijui niendelee nini cha ziada nifanye? Kwa maana hiyo tunajifunza kitu gani katika tukio hili? Ni kwamba kuna historia katika nchi hii, na hiyo historia mtu au mwanamme ambaye ni mweusi hapa Marekani siku zote anakuwa ni tishio sana kwa watu weupe. Kwa vyovyote vile, mwanaume mweusi ukisimamishwa na, kwa sababu polisi wa Marekani, ukiangalia compare matukio, utaangalia matukio ambayo polisi anamshika mwanaume ambaye ni mweupe au mzungu, anaweza kuwa ni mkorofi. Kuna video nyingi sana za wazungu ambao ni wakorofi ambao wanakamatwa na polisi na bado hujawahi kuona hata anatoa hiyo taser ile ya umeme.
ambayo walikuwa nayo. Unajua hicho ndio kitu kingine ambacho kimesumbua. Walikuwa na uwezo wa kumnyong'onyesha taser, wangemtandika taser yule jamaa pale, angenyong'onyea. Unapigwa taser, unaweza ukajikuta haja ndogo imetoka, umetulia, yani hakuna. Lakini kwa nini hawakutumia ile?
Sasa jiulize swali, kwa nini sasa mara zote inapofika kwamba ni mtu mweusi, mwanaume mweusi, kuliko watumie taser, kuliko watumie zile fimbo za umeme, kwa nini wao wanatumia silaha? Ndio swali ambalo ni la kujiuliza. Kwa nini iwe silaha? Kwa nini kusiwepo na njia mbadala ya apprehend au kumshika au kumweka chini ya ulinzi mwanaume mweusi? Ndio swali ambalo najiuliza, ambalo watu tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu kuna mazingira ambayo tunatakiwa ku avoid, mazingira ambayo yanakuwa yana shida. Kuna maeneo, kuna vitu vya kufanya unapokuwa katika nchi hii ambavyo visikufikishe katika mazingira ambayo utajikuta kwenye mazingira kama hayo. Ushafahamu? Kwa sababu unapoambiwa ukiwa katika nchi hii sheria zao, wewe unajua hebu turudi kwa watu ambao ni wahamiaji. Wewe ni wahamiaji, sio mwenyeji hapa, alafu unaenda unaanza kujiassociate au kushirikiana na watu ambao wanafanya uharibifu, matokeo yake utajikuta katika mazingira kama hayo, kwa sababu wewe kama umekuja nchi hii na kiasi kikubwa au asilimia kubwa ya watu ambao tumekuja nchi hii, si kwa sababu tuliridhika sana Tanzania tukasema nataka nihamie tu Marekani. Wengi wetu tumekuja kutafuta maisha. Sasa Huwa tunapoteza focus wakati tunafikia katika mazingira ya kwanza kuiga au kwanza au tamaa au kutaka kuwa bora au kutaka vitu ambavyo hatuwezi kuafford, alafu najikuta katika mazingira ambayo either ni ya tamaa, yaani atakufanya uwe mwizi, alafu mwisho wa siku ndio utajikuta na, kwa sababu kama umekuja kabisa ukatulia na ukafanya mambo yako ipasavyo, si kwamba haiwezi kutokea, kuna bahati mbaya, ila asilimia kubwa ya kupunguza mazingira au hali ya kujikuta katika mazingira kama hayo itakuwa asilimia kubwa sana, kwa sababu huyo mtu japo kuwa amejikuta amepoteza maisha, ila kuna vitu ambavyo the avoidable ambavyo unaweza kweli ukaviepusha katika mazingira. Kwa mfano, unapoenda kwenye duka la mtu ukiwa na nani fake na check fake, kuna asilimia kubwa utaitiwa polisi na
Yeah, lakini hapo Patrick, tuanze kwenye baadhi yao kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo vinaanza naangalia jinsi alivyokamatwa yule jamaa, alivyokamatwa Floyd.
Mimi no, si kwamba naomba nirudie, si kwamba nalaumu alichokifanya kwa kuwaingizia watu woga.
Hakuwa no. Na,
Mimi naambia kwamba kuna vitu ambavyo, kwa sababu at the end of the day, kama kila kitu ambacho natakiwa kukifanya nimefanya bado nakufa. Ushafahamu?
yes, na ndio hapo ambapo nataka kwenda kwa sababu pale unaweza kuona kwamba sijui kama yale yalipokuja kutokea, sijui hata kama walikuwa wamesha run historia yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao mauaji yanatokea hata kabla askari hajajua kabisa wewe ni nani, yaani hajajua kwamba wewe ni mhamiaji, hajajua, unajua kwamba hapo tunajaribu kuanza na aha.
Ila nimekuelewa, ila mazingira ndio yanakufikisha hapo.
Yes.
Unafahamu hicho, mazingira yanatufikisha hapo. Wewe kama ni mhamiaji, wewe kama ni mtu ambaye umekuja kutafuta, unayo nafasi ya kuhakikisha kwamba katika nitakachokifanya nchi hii, ili nisijikute katika mazingira haya, ninayo responsibility. Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kucontrol. Kwa mfano, risasi limepigwa kwenye mkutano wa watu wengi, huwezi kucontrol inaenda wapi. Kuna bahati mbaya unaweza ukajikuta risasi imekukuta ukafa. Ila kuna mazingira ambayo nitajikuta mwenyewe nimejipeleka ambayo yatasababisha asilimia fulani ya kitu fulani kunitokea kutokana na kitu ambacho mimi nime-entertain. Inawezekana ni mahali ambapo nimeenda kufanya starehe, nimeenda kutafuta ugomvi na watu ambao hawataki au nimeenda kufanya biashara ambayo itanikuta katika mazingira ambayo ni tatanishi, ambayo nitajikuta niko kwenye mazingira ya kukamatwa, ya kufukuzwa na polisi au kushikwa, au nimeenda kuendesha gari bila kuwa na insurance, au nimeenda kufanya kuna mazingira yote ambayo atakufanya, au nimeenda kufanya makosa barabarani, nimeenda kuendesha gari nimelewa, alafu mwisho wa siku utajikuta polisi. Sasa kuna vitu ambavyo kwa nafasi yako tunaweza tukaviavoid. Bado tutaongelea what needs to be done, ila naangalia pia responsibility, kwa sababu at the end of the day tusilaumu tu polisi amefanya kosa. Siwezi kumdefend huyo polisi, kamua binadamu, that's out there. Isipokuwa mazingira yapi ambayo yanasababisha nikajikuta katika kipi ambacho nimecontribute, mchango wangu ni upi mpaka nikajikuta katika haya mazingira.
Kusababisha hata huyo askari kufika kujikuta katika nafasi ambayo askari anakuja kufanya mazungumzo na wewe.
Yes, that's the beginning.
Okay.
Mimi nikicontrol nafasi yangu kama mimi mhamiaji, mimi nani diaspora, mimi mbongo ambaye nimekuja kutafuta maisha hapa, lazima nijue limitation zangu ni zipi. Si kwa sababu nimefanikiwa kupata aidha, kuna baadhi ambao wamepata uraia kwa sababu una uraia, kwa sababu una ukazi wa kuishi hapa, una kazi nzuri, basi ukajisahau ukaenda kujichanganya katika vitu ambavyo vitakusababishia mazingira kama, wakati unajua kwamba mtu mweusi anaangaliwa kwa jicho tofauti. Ushafahamu? Kuna vitu ambavyo ili Marekani sawa, ila mtu mweusi katika nchi hii kwa vyovyote vile utakavyofanya unaangaliwa kwa jicho ambalo ni tofauti. Iwe ni mwenyeji hapa Marekani, iwe ni Mwafrika ambaye amekuja Mwafrika, utaviona kwa sababu nimeisha hapa miaka mingi. Inaweza usione katika mazingira ya kipolisi, ila utaiona katika kazi unayofanya. Kuna upendeleo fulani, kuna vitu ambavyo utavifanya vya kwako havipushiwi mbele kwa sababu tu ya ulivyo. Iko kwenye system. Mahakamani utakuta mtu mweusi na mtu mweupe alokosa wamefanya kosa hilo hilo, ila adhabu atakayopata mtu mweusi ni tofauti na adhabu atakayo kwa kosa hilo hilo. Wewe angalia asilimia kubwa ya watu ambao wako jela, watu weusi, na watu weupe, utakuta mmefanya kosa hilo hilo, adhabu yako ni tofauti na adhabu ya mtu mweupe. Ni vitu ambavyo viko kwenye system. Kwa maana hiyo sasa, ili nisijikute katika mazingira hayo ambayo naanza kujuta, what is my responsibility? Pia ndo tunaanzia hapo. Mchango wangu ni upi nisijikute katika mazingira hayo? Endelea, kwa sababu nilikuwa nataka kuongea.
Okay. Nafikiri hapa anachozungumza Patrick, kwanza nikubaliane na wewe. Jambo la kwanza ni kwamba wewe kama binadamu, achilia mbali kinachoendelea Marekani, achilia mbali kinachoendelea sehemu nyingine yoyote. Katika tatizo lolote ambalo unakabiliana nalo, wewe mtazamaji wangu una mchango katika hilo. Una mchango katika ama kutolitambua wakati linakuja, una mchango katika kuliwezesha ile tatizo lije ama pengine liendelee. Yapo matatizo, kwa yale matatizo ambayo yamekuja bila wewe kuwepo. Amezungumza Patrick hapa, watu kulikuwa kuna shooting ambayo ilitokea Las Vegas. Watu hata hawakujua, ni mtu tu ambaye alikuwa na chuki zake, akaenda akafika akachukua hotelini, akajua kwamba kuna concert, watu wamekwenda katika raha zao, unajua zikatokea mtandiko, mtu akaanza kutandika risasi. Yale yanaweza yakatokea, bado hutakiwi kujutia kitu kama kile inapotokea, inatakiwa tu uanze kujitafakari. Jambo la kwanza kufanya, unatakiwa uanze kujitambua, kutambua kwamba kwani mimi ni sehemu kiasi gani ya hili tatizo. Je, nimelichangia kuja? Nimelichangia kuendelea? Kwa mfano, umesimamishwa kwa sababu taa yako ya gari imeungua. Hujachangia katika hilo kwa sababu ile taa ya gari inawezekana imeungua njiani, wakati unaondoka nyumbani taa ilikuwa inafanya kazi. Sasa wewe hujachangia tatizo kuanza, lakini askari anapokuja kukueleza kuhusu lile, wewe mwenyewe unamjibu vipi? Inawezekana ndio umetoka kwenye garage, umetoka kuifix ile gari. Usianze kumtukana kwanza, kumwambia kwamba unaona kabisa mimi pesa zangu hizi hapa nimetoka hivi sasa hivi unakuja unaanza kuniambia wewe ni mbaguzi. Unaweza ukajikuta una escalate mambo ambayo hayapo. Lakini sasa ni swala la kuangalia, je, wewe umechangia kwa askari kukusimamisha? Labda hujachangia. Kama itatokea kwamba umepita taa nyekundu, umepita stop sign, alama ya kusimama umeipita, umekaribia, umeanza kuwakata watu ovyo, umeendesha kuliko speed ambayo inatakiwa, hapo unakuwa sehemu ya kuchangia tatizo kuwepo. Unaweza ukachangia tatizo kuwepo, askari akafika akamwambia samahani, nimekosea ila kitu. Kuanzia pale ukajikuta kwamba umelisolve, alafu umefanya nini? Limekwisha. Kwa hiyo katika haya matatizo uangalie wewe una mchango kiasi gani, umelikaribisha, umeliendeleza, au baada ya hapo. Sasa hapo ndo mambo ambayo tunatakiwa kuanza kujitambua kwamba je, ni tabia zako kabla ambazo zimesababisha wewe kuwepo mara pale. Amezungumza Patrick kwamba labda na wewe umejiingiza katika genge fulani ambapo wakati umekwenda kufanya uhalifu wewe ulikuwa unaendesha, umefika umepaki. Wewe labda ulijiingiza pale kwa sababu ya watu ambao uliamua kuchagua kukaa nao. Tunachagua maongezi, maongezi yanachagulia jamii, jamii inachagulia mustakabali wetu. Wale ambao unataka kujadiliana nao, mipango ambayo unajadiliana nayo, ile ndio ambayo itasababisha wewe kufanya nini? Kuingia katika sehemu. Lakini hata ikitokea kwamba bila kufahamu ulijiingiza ama uliingia katika hatua ambayo imekulazimisha wewe kuwa katika one on one pamoja na askari, bado una nafasi ya kude-escalate lile tatizo. Askari anapokuja kwako akamwambia kwamba bwana, taarifa tulizozipata ni kwamba kwenye hii gari kuna madawa ya kulevya. Wewe kama ile gari umeyazima, hamna haja ya kuanza kusema kwamba madawa ya kulevya ina maana mimi mnanionea. Na, wewe tulia tu, ambie kwamba kweli mimi hizo ni taarifa ambazo sina, lakini kama unaweza by all means search, fanya hivi. Kwa hiyo kama umelianzisha tatizo, tambua jinsi ya kuweza kude-escalate. Kama hujalianzisha pia tafuta namna ya kuweza kude-escalate. Na baada ya hapo, hata ikitokea kwamba sehemu ya haki haijatendeka, tunarudi pale pale, ni vipi wewe unaweza ukawa sehemu ya kulitatua sasa, kwamba haujafanya kosa, haujapita red light, haukuwa kwenye spidi, haukuwa na hapa ndio ambapo mara nyingi tatizo linatokea kwamba unajikuta katika hali ambayo unaamini fika kwamba sina kosa, sijafanya kosa ambalo unaamini mimi nimelifanya. Sasa ni pale kutambua kwamba huyu ni nani na ana mamlaka kiasi gani. Kati ya mimi na yeye ni nani alishika mpini, nani ameshika kitu, ameshika makali. Lakini pia una uwezo wa kumwambia, kwa sababu sasa hivi baadhi ya sehemu wanasema kwamba sheria inaruhusu. Nimeona baadhi ya video ambazo tunasema kwamba au sidhani kama nimefanya hilo kosa, if you don't mind, naomba nianze kurekodi hii iweze kusaidia mimi na wewe. Kwa wakati ule sasa hata yeye atatambua kwamba oh, kumbe kuna kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo tunatakiwa sisi wenyewe kujitambua kwamba je, nimechangia ili tatizo kuwepo? Kama sijachangia ili tatizo kuanza, je, nimechangia ili tatizo kukua? Na kama sijachangia ili tatizo kukua, vipi nimelimaliza? Na mimi pia nimepata kukamatwa na askari kwa wakati fulani katika kosa ambalo nilikuwa nimelifanya. Kweli speed limit ilikuwa ni 55, mimi nilikuwa naendesha 85, 30 juu ya wale ambao wanafahamu adhabu ambayo unatakiwa kuipata.
Yep.
Nilikuwa nina sababu, kwa sababu nilikuwa nimepigiwa simu, mtoto anaumwa, nilikuwa ninamuwahi, lakini kumwahi mtoto haimaanishi kwamba nihatarishe maisha ya kila mmoja aliyeko barabarani. Kwa hiyo baada ya kuniambia askari, nilipomwona tu askari, nilipoona tu ile gun, kwanza nilipaki mbele yake tu. Nilipopaki mbele yake akaniambia kwamba Ase, unajua kwamba ulikuwa unakwenda speed? Nikamwambia kwamba ase, samahani. Nimekuja kugundua nilipokuona wewe nikaangalia speed nikajua kwamba ni mimi ambaye unanitafuta. Lakini nimegundua kwamba nilikuwa nafanya hivi na licha ya kwamba nilikuwa nina tatizo, mwanangu hapa nimepigiwa simu, mtoto wangu anaumwa sana. Sidhani kama nitakiwa nihatarishe maisha yangu na watu wengine kwa kufanya hivi. Tukaelewana pale, akanieleza, akaniambia kwamba oh, okay. Basi akanipa onyo la mdomo. Nilikuwa nimesababisha tatizo, lakini nikalimaliza na namna ambavyo niliweza kufanya nini, kuongea naye. Lakini ningeweza kumtukana, kaambia kwamba wewe unafikiri hii ticket ndio ina nini, mwanangu anaumwa afu unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na pengine pale angeweza kuona kabisa kwamba umeshazidisha 30, unatakiwa adhabu kubwa zaidi. Akisema kwamba mimi ninakuarrest, pale ndipo anapoanzia. Mwambia mimi unaniarrest wakati nataka nimpeleke mtoto hospitali hivi na hivi na hivi. Ugomvi unakwenda. Kwa hiyo hapa ni swala kubwa hapa ni sisi wenyewe kwanza kujitambua. Kama ulivyozungumza, kutambua kwamba kuna hatari gani. Kwa sababu mimi kama Mwafrika au mtu mwenye asili ya Kiafrika mweusi, kwa sababu wakati ananisimamisha alikuwa hajajua, hajasikiliza kujua accent yangu, alikuwa hajaangalia jina langu kwamba nina miti shamba, alikuwa hajafanya chochote kujua kwamba mimi si wa hapa. Aliona kwa mtazamo tu kwamba that's a black dude. Na kwa bahati mbaya kipindi kile na mimi nilikuwa kidogo niko na nguo zangu za kazini, nimepiga makofia, nimepiga manini, aliangalia kidogo nilikuwa threat. Na alikuwa ni kijana mdogo. Kwa hiyo angeweza kuja na tahadhari kwa mara ya kwanza. Na alikuwa peke yake. Kama kawaida, mkono mmoja kwenye bastola, mwingine ameshikilia hapa kwenye call, yuko anaongea na mimi. Mpaka baadaye nilipomwambia nikamwambia kabisa kwamba hey, tatizo ni hili, hiki na hiki na hiki na hiki. Leseni yangu ni hii, kila kitu. Nakiri kosa nililofanya, sababu nilizofanya ni hizi, lakini sababu hazijustify kile ambacho nimekifanya. Na kwa kweli chochote utakachoamua sasa hivi nimetambua kwamba ninakosa, ukinisamehe nitashukuru. Lakini na wanao huo uwezo, wanao huo uhuru, unajua wanao uhuru wa kumwambia kabisa kwamba hiyo cheki yako ni fake. Naambia really, kama ukujua mwambie mimi sikujua, na ninavyo vingine hapa vitabu, kama ni fake hapa mimi naweza nikavichana hapa hapa, sikujua, lakini sio kwamba nimetengeneza maalum kwa ajili hii. Unaona? Kwa hiyo kama nilivyosema pale awali, sisi ni watu wa kwanza tunatakiwa kujitambua. Ni vipi unaweza ukawa umelikaribisha tatizo katika kila tatizo ulilonalo, ama umelisababisha ama unalifanya liendelee kuwepo, au wewe unaweza ukawa sehemu ya suluhisho, ambapo baada ya break pia tutakuja kuzungumzia kwamba hii inayotokea. Kwa mfano hata sasa hivi tunaposikia kwamba maduka sasa yameanza kuchoma moto, watu wameingia kwenda kuiba, watu wamefanya hivi. Je, baada ya janga kama hili ambalo unajua kwa 100% tayari mmeonewa, mmenyimwa haki yenu, mmefanya hivi, kuna njia sahihi katika kutatua? Kumbuka, two wrongs don't make it right. Je, kuna njia sahihi katika kukabiliana na mambo kama haya? Haya ni katika mambo ambayo tutakuja kuzungumza, kuweza kuangalia. Lakini kwa ujumla tunaangalia wewe kama diaspora, nini unatakiwa kufanya? Wewe kama mtu wa kuja, mtu mweusi, nini unatakiwa kufanya? Hatua gani ili usijikute kuwa sehemu ya takwimu ya kusikitisha ambayo tumeiona? Kwako Patrick.
Wakati tunaenda kwenye break, kama ulivyosema, tunataka tujue, tuangalie pia, tukirudi kwenye break tunataka tuangalie hatua zipi za kuchukua unapojikuta katika mazingira ya either umesimamishwa na polisi, either umejikuta katika mazingira yao ni tatanishi ambayo uko chini ya ulinzi. Nini unatakiwa kufanya ambacho kitakusaidia kutoka katika hayo mazingira kama alivyosema hapo, na tunataka tuingie in deep, na vile vile tunataka tuangalie sasa mazingira yaliyojitokeza katika situation ya huyu George.
George Floyd.
Watu weusi au Waafrika, I mean, watu weusi ambao walipatwa na hili tatizo ambalo baadhi ya wengine wanachukua advantage ya matatizo ya mwenzao, kwa sababu wapo pia watu katika jamii yetu ya diaspora ambapo akimsikia mwenzie akapata matatizo, yeye anatake advantage, au inakuwa ni kama ziaka hivi, inakuwa kama ni yani ni what do we do as a society kuhakikisha kwamba bwana huyu kapata matatizo, ili tatizo liwe fundisho kwetu, na vile vile jinsi gani tunatakiwa kumsaidia, kwa sababu vitu vingine tunajikuta tunaingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu hatukujua vitu vya msingi vya awali ambavyo tunatakiwa kuvifanya ili kuhakikisha ile tatizo limekuwa solve.
Yes. Mtaji.
Kaa hapo hapo, tunarudi baada ya muda sio mrefu. Ni Celeb Africa kutoka hapa Washington DC, naitwa Patrick na mwenzangu ni Mubelwa Bandio. Kama ni mara ya kwanza kuangalia, hebu shuka hapo chini kwenye comment, tuachie pia comment, tuambie nini ungependa kujua na nini ungependa mchango wako ni upi katika Kama una experience, umeisha hapa Marekani, una experience, una mchango upi? Acha watu ambao ni wapya. Na vile vile subscribe kama mara kwanza Celeb Africa TV, ili uendelee kupata taarifa vipindi vyetu punde vinakuja. Tunaendelea na hii topic ya leo ambayo tunazungumzia nini ambacho tunatakiwa kufanya tunapojikuta katika mazingira ya either tunakamatwa na polisi au tumejikuta katika mazingira ambayo tuko chini ya ulinzi hapa Marekani. Lazima tujue kwanza kitu cha msingi ni kwamba nchi hii asilimia kubwa, asilimia 67 ni watu weupe, wazungu. Kwa maana hiyo ni nchi ambayo wanaita nchi ya watu weupe. Wengine sisi ni wahamiaji, tumekuja. Sawa. Na tunapokuja wengi wao, kwa sababu ili utatue tatizo lazima tuangalie pia misingi ya matatizo yanatokana na nini. Wengi wa Marekani ni watu ambao either hawana elimu ya kuishi na watu wengine au hawajawahi kuishi na ni watu ambao, okay, let me reframe this. Ni watu ambao wamejengewa kila kitu hapa kana kwamba hawana experience. Wamarekani wengi hawatoki nje, kana kwamba hawana hiyo experience ya kuishi na watu wengine. It's all about them. Kwa sababu mimi nina rafiki yangu Marekani ambaye ana zaidi ya miaka 70, anakuambia hajawahi kutoka, hata passport hahitaji, hajawahi kutoka nchi hii.
Hana pasi. Yes. Yeah.
Sasa kwa maana hiyo, hivi ni vitu vya msingi sana unapo deal na mtu ambaye hajui tabia zako, hajui utamaduni wako, hajui jinsi yeye anaona dunia katika mlengo wake. That's number one. Unapo deal na mtu kama huyo unafanyeje? Umeona? Na hilo ni kitu, hicho ni kitu ambacho mimi nimekigundua sana baada ya kuishi hapo muda mrefu. Wengi wao, kuna wengi ambao, kuna baadhi ambao wanatoka, wametembea nchi mbalimbali na wako tofauti, na ila wengi wa majority ya Marekani hawajui maisha. Kwa hiyo wakikuona unakuwa kama threat, unakuwa kama ni tishio, kwa sababu utakuta hata katika mazingira ya siasa unakuta wengi wao wanasema watu wanapokuja hapa wanachukua kazi zao, watu wanapokuja hapa wanakuja kuchukua mali zao, serikali yao inawasaidia watu wa nje. Kwa maana hiyo wameshatengeneza hayo mazingira. Kwa hiyo inakuwa ni chimbuko ya kutowataka watu wa nje. Hiyo iko out there. Inawezekana hana, ila ipo katika mazingira. Katika watu 10 ambao utakutana nao weupe, at least watu 6 au 7 wako hivyo. Hiyo ikupe picha kwamba okay, ninapoishi katika nchi kama hii kuna vitu vingi ambavyo lazima niwe alert. Ina maana kiwepo kina click. Wewe kama mvulana wa Kiafrika ambaye una urefu wa futi 6, umejengeka, ukajikuta unasoma hapa, alafu ukajikuta kwenye library peke yako na kisichana cheupe, ondoka.
Kaka, tena mkimbiza mtu tena kwenye library ndugu yangu.
No, ondoka, usijikute katika mazingira, kwa sababu ni vitu ambavyo nimeviona, nimevishuhudia vinatokea sana.
Nini ambacho ulishuhudia? Kwa sababu yupo mtu ambaye anaweza kaa sasa hivi anajiuliza kwamba okay, alishuhudia nini mpaka ananiambia nikimbie wakati nimebaki na king'asti cheupe, yani
Wanaweza yani msichana alilia tu. Msichana hajaguswa, alivyoona alilia tu.
kwamba ame
Alilalamika, hey, aliniambia kwamba oh, anataka kunibaka. Na kwa sababu ulikuwa hamna mtu, hamna kamera.
yeah, lakini nataka kusema kwamba labda kwa sababu sasa hivi mazingira yamebadilika, sasa hivi kuna kamera na nini.
Ule mvulana wa Kinigeria akajikuta ameenda ndani miaka 30. Hivi tu. So kuna mazingira ambayo you have to be aware, kwa sababu ninaishi, kwa sababu ilikuwa ni hii miji ya huku, ilikuwa wapi huko, kusini mwa Portland. Ni sehemu ambapo watu weusi ni wachache, nadra sana. Kwa maana hiyo kuna mazingira kama yanajikuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo you have to be aware kwamba nipo katika mazingira ambayo I have to leave kwa sababu ya usalama wako, au uwe tu na machale kwamba bwana sikiliza, imefika hapa,
Machale.
bwana, sioni haijakaa vizuri, kwa sababu mimi nishawahi kuona watu wengine ambao wanajifanya kabisa wao wa disminder, unajua hawajali fulani, Hujui sasa watu ambao unaishi nao wako vipi. Umeona? Juzi kati hapa tumeona mfano wa huyu msichana ambaye ni mfano mmoja wapo ambao unaendana na hii ambayo nimekupa. Kwenye park, tunafahamu wote kwenda kwenye park. Huyu msichana ana mbwa, ni msichana mweupe mzungu, ana mbwa wake, ila yuko kwenye park, na kwenye park kuna masharti kwamba hutakiwi kuacha mbwa hajafungwa. Sasa huyu mwanamme ambaye anaishi katika mazingira maeneo yale, huwa anakuja wanaitwa bird watcher, ni watu ambao wanafanya study ya ndege, wanaangalia majira au sijui ndege wanavyoingia na kutoka. Ni mtu ambaye ni msomi kutoka Harvard. Alafu najiuliza hiyo kazi ya kuangalia ndege na sijui inakuweje, but that's the reality, it's a bird watcher. Sasa alikuwepo kule, anamwambia yule msichana, bwana sikiliza, hapa kwenye hii park hutakiwi kumwachia mbwa wako. Yule msichana sasa, kwa sababu wamevaa ile hali ya kwamba I'm untouchable, mimi ni mweupe, mimi ni vulnerable, mimi nikikusingizia lazima itakubalika. Alisimama pale akamwambia, wakaanza kubishana kwa sababu hakutaka kufanya alichomuuliza, alichomwambia yule mtu mweusi yule. Wakaanza kubishana. Sasa yule msichana akasema, naenda kwenye YouTube utaona hiyo. Oh, nitakuitia polisi, nitawaambia kuna mwanaume mweusi ambaye ananitishia usalama wangu. Okay, kuna vitu vitatu ambavyo ni premeditated unaitwa. Unapomwambia mtu kwamba oh, nitakuitia polisi, nitawaambia wewe ni mtu mweusi, unajua ameshatengeneza picha tayari kwamba no, mtu mweusi siku zote ni tishio kwa mtu mweupe, na ni mazingira ambayo yapo. Sijakupa huo mfano wa yule Mnigeria bure tu, kwa sababu imeoana na vitu ambavyo vinaendelea. Ukitaka kuoa mzungu, oa, sina shida na wewe, sawa, ila unajikuta katika
Oh yeah. Oh yeah. Na hii niambie kwamba watu watambue kwamba na wapo ambao hata katika haya maandamano ambayo yanatokea hivi sasa, wapo ambao wanatetea hawa ambao ni wazungu. Unajua Lucky Dube alipata kuimba kusema kwamba not every black man is my brother and not every white man is my enemy. Kwamba wapo watu ambao wana utu, wapo watu ambao wametoka, wapo watu ambao wanatambua upande wa pili wa dunia, wapo watu ambao wana ni kama katika nchi nyingine yoyote ile ambao watu ambao wamepanuka fikra. Unajua mambo ni swala la kuamua tu kusema kwamba ujiongeze, kwamba unaweza ukatambua watu fulani wako vipi, wanaishi vipi, na hata wewe unayekwenda pia ujiongeze kutambua kwamba naoenda kuishi nao na wako vipi, wana tabia gani, wana uelewa gani.
Na inawezekana kweli usikutane na wabaya, ila kuwa na hiyo mindset, wewe unajua tu kwamba bwana, kitu kama hichi kimetokea au kinaweza kutokea, inakusaidia sana kuwa on your toe, kwa sababu ikitokea ukianza kuona mazingira kitu kama hicho, unajua ondoka haraka sana katika mazingira hayo. Yaani usisimame hata uanze kujijustify, kwa sababu nishaona watu weusi tuna tatizo sana la kujustify, kutaka kujitetea, hasa hasa sio watu weusi ambao tumetoka Afrika, tunapenda sana kuonekana hatuna hatia, alafu tuna hiyo tabia ya kujitenga na hawa African American ili tuonekane sisi, ili no, nitatetea.
Lakini ngoja, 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 sisi tunajitenga au wao wanatutenga, wao wanatutenga na sisi?
No, tunajitenga kuonyesha kwamba sisi we are the good ones, kwa sababu tumeshatengeneza mazingira. I'm telling you the truth kwamba tumeshatengeneza mazingira ya perspective yetu kwamba hawa ni wabaya au hawaelewani na wenzao. Kwa hiyo sasa mimi nikiwa mwajiriwa kwa mzungu natengeneza hayo mazingira kwamba mimi I'm the polite one, I'm the good one, ili kuonyesha upande wa pili. I'm telling you this is the tufanya research utakuta watu weusi, ndio maana
Lakini si ndio ukweli wa mambo kwamba
utakuta mzungu atapenda amwajiri Mwafrika zaidi kwa sababu ya ile fake politeness.
kwa nini unaita fake politeness? Sio kwamba kwa sababu sisi
It's fake kwa sababu
sio wanaharakati,
tunatengeneza picha. Najua watu wengi wataniambia huwa tunatengeneza picha ya kuonekana kwamba we are the good one kwa sababu ya matatizo yetu. Hawa hawajali.
but we are, at least I am.
Umfukuze kazi hajali. Yeah. Umfukuze kazi hajali. They don't care kwa sababu amelelewa hapa, amekulia hapa maisha yake yote, ameshaona shida. Kwa hiyo wao na wazungu wako hivi, wako draw. Sasa sisi kwa sababu ya shida yetu huwa tunataka kutengeneza mazingira ya upendeleo.
Sasa hapa
Alafu hayo mazingira ya upendeleo yanatutengenezea uadui. Ushafahamu? Yanatutengenezea uadui na African America. Ni ukweli huo. Hiyo ni topic nyingine ambayo tunataka tusianze sasa hivi kwa sababu tukiongea hiyo itakuwa ni topic nyingine.
yeah, tutakuja kuzungumza wakati mwingine kwa sababu nataka tuje tuangalie kwamba katika kujichanganya kwetu.
Yes, tutaiongelea kwa sababu nina experience sana katika hilo.
Aha.
Ila nitaka nikupe hiyo picha ili kuonyesha kwamba Hiyo picha ambayo tunaitengeneza sasa, ukajikuta kwenye matatizo, unakuwa shocked kwa sababu ulikuwa under impression kwamba mbona mimi ni mtiifu, mimi ni, alafu ikija kutokea tatizo kama hilo, mimi nakwambia hivyo kwa sababu yule kijana ambaye ilimtokea, yule Mnigeria, alikuwa katika impression ya kuonekana kwamba I'm the African, I'm the good one na vitu kama hivi. Ilivyomtokea ilibadilisha mtazamo wake wote, ushafahamu. Na ni study ambazo tulifanya wakati niko chuoni katika inequality na masuala ya justice, ukakuta kwamba asilimia kubwa sana ilitengeneza kwamba kuwepo na matabaka, kwamba watu weusi wenye asili ya hapa wachukia Waafrika kwa sababu wanahisi Waafrika wanajipendelea kwa wazungu. Sasa my question, kwa sababu tumesema tutajiongelea baadaye, my issue ni kwamba tunakuwaje sasa shocked endapo reaction kwa wale wazungu inakuwa ni tofauti? That's what I wanna focus on. Endapo tunajikuta katika mazingira ambao either wametubagua au tumetendewa kitu chochote ambacho kimetudhuru, unakuwa shocked kwa sababu wewe tumezaliwa katika mazingira ambayo hatujawahi kuexperience kule kubaguliwa. Tumeishi maisha yote tukiwa tunaishi na Waafrika wenzetu huku Afrika. Kwa hiyo yale unapojikuta katika mazingira ambayo unabaguliwa, it's a shock kwa mtu mweusi ambaye ametoka Afrika kuliko kwa mtu wa hapa. Hapa inaweza kaa shock, ila wamezoea kwa sababu they've been, yani generation and generation wameisha hayo maisha mpaka wameshakuwa sugu. Umeona? Ndio maana ikitokea kama hiyo, ndio mazingira kwa mfano kama hiyo, wanaenda wakabomoa, au hawana ile tabia ya kwamba naishi hapa huu mtani usafishe, kwa sababu they don't care. Wako katika ile mazingira kwa sababu wanahisi kwamba kila kitu kiko against wao.
Okay.
Ushafahamu?
Na hilo nafikiri ni tatizo kwao.
Sasa yes, hiyo pia ni tatizo kwao. Sio kwamba nawatetea, mimi najaribu kuweka tu picha ya kuona kwamba nikija kujikuta katika mazingira ambayo nimefanyiwa au ile hali
Kubaguliwa.
ya kubaguliwa, watu weusi sisi kama Waafrika huwa tunakuwa very shocked kwa sababu ni experience mpya kwetu. Hatukukulia katika mazingira. Huko Tanzania utabaguliwa na nani? Hamna. Kwa hiyo ikitokea it's oh my God, ameniambia hivi, ameniambia hivi, ameniambia. Mimi ishawahi kunitokea nikasikia sijui. Mimi ishawahi kunitokea wakati nasoma. Yaani nilisikia mtu akakwambia kabisa kweusi, kweusi, unaona, huwezi ukafanya hivi kwa sababu wewe ni mweusi. I couldn't believe it.
Wewe ulilihandle vipi? Kwa sababu pengine yupo mtu mwingine ambaye anaweza likamkuta
Na ndio maana nakwambia hiyo ni kutokana na experience yangu. Nikasema siku tutakuja kuzungumzia nitaingia in detail. Kuna kitu ambacho tulikuwa tunafanya, kuna trip ya shule tulikuwa tunafanya. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa hiyo trip. Umeona? Nitakiwa mimi ni plan. Sasa akatokea mtu kwenye hiyo ambaye alikuwa ni mweupe, ambaye alikuwa kwenye timu yangu, mimi ambaye nilikuwa na coordinate kila kitu,
wakuja.
akaniambia kwamba wewe huwezi ukatoa nani maamuzi ya nini tufanye, ya nini tusifanye. Mimi nikamwambia sasa mimi nimechaguliwa kuwa kiongozi wa hii team, yes, nina maamuzi ya kusema. So no, wewe ni mtu mweusi, huwezi kuniambia chochote kile. Yaani nilikaa kama dakika moja hivi ninasubiri isink, kwa sababu nilikuwa nadhani labda wasomi hawezi akasema hivyo. Ushafahamu? Kwa sababu niko katika mazingira ya chuo, niko na wasomi wenzangu, we went past that katika kufikiria. Sasa how kama mtu kama huyo, kwa ilikuwa shock kwangu kwa sababu kila siku I was trying to make ku impress au kuonyesha watu kwamba I'm the good one. Ushafahamu? Ile mentality I'm the good one.
I'm an African.
Yes, I'm an African, I'm the good one, I'm polite one. Sasa ile ilikuwa ni shock kwangu, kana kwamba ilivyonitokea hiyo ikawa ni fundisho kwangu, nikasema okay, this is what it is. Sasa what do you do? Turudi pale sasa kwetu, tusiingie huko kwa sababu ni topic.
Turudi maana na muda nao sasa unaanza kutukimbia sasa. Tuanze kwenye katika kuelekea kukamilisha.
Yeah. Tufanye, yes, tufanyeje?
Kama mhamiaji ufanyaje katika hali kama hii?
Unafanyeje? Kitu cha kwanza, don't be shocked kwa sababu ni mazingira ambayo unaishi. Ushafahamu? Siku zote kama unaishi nchi hii, hakikisha una mwanasheria. Ni kitu muhimu sana. Mwanasheria sio lazima mlipe. Unaweza kuwa tuna return, inaitwa return fee, unamlipa mwanasheria ili in case of anything Yeye ni mtu wa kumpigia simu.
Kwamba unamlipa Yeah.
Umeona? Kuwa na retainer mwanasheria ni $200, $100, $150. Siku zote hakikisha kuna mwanasheria ambayo in case of anything ana kurecognize kwamba ni huyu ni client wangu. Na ukishampa hiyo retainer fee, si kwamba utakuwa unamlipa kila siku, ni wakati ikitokea kitu, ila hiyo retainer fee ni ile tu ya yeye kurecognize kwamba huyu ni mtu wangu.
Mtu wangu.
Na inapotokea kosa kama hilo, aidha umesimamishwa njiani, unaposimamishwa njiani uko kwenye mazingira ambayo ni tatanishi, don't engage katika mazingira ya kubishana na polisi. Polisi akikwambia kitu, yes sir, kwa sababu unachotaka kukifanya pale wewe ni kutoka ukiwa salama.
Ukiwa salama. Alafu utaenda kutafuta haki yako mahakamani.
Yes, mahakamani huku na mwanasheria wako, wewe utoke tu salama, kwa sababu watu wengi wanapoteza uhai endapo wanaanza kubishana au kujibizana au kwenda kuambia polisi, kwa sababu unajua watu wengine tuna matatizo. Ukishajua hicho Kiingereza ukaanza na hizo I know my right, na polisi hapendi kusikia vitu kama hivyo. Umeona, unaweza kaa unajua right yako, ila kuzungumza sana does not solve it.
Yes. Yes.
Polisi akikushika umefanya kosa, hujafanya kosa, kaa kimya, msikilize, kwa sababu polisi katika nchi amepewa mamlaka ambayo huwezi amini, na anasikilizwa yeye kwanza kuliko wewe, kwa sababu unaishi katika nchi ambayo systematically imekaa kimfumo wa kibaguzi fulani, kwa sababu anaamini kwamba wewe umekuja huna haki kama mzao. Sasa kwa sababu amekaa katika mazingira hayo, hata system zao ukienda mahakamani utajikuta tu wewe unakandamizwa. Kuna mtu ambaye ilikuwa mwaka jana kutoka Jamaica. Yule jamaa alikuwa anaingia hapo kutoka Jamaica, alikuwa ameleta nini inaitwa asali. Wakati anakuja na asali, alipofika airport wale wakapima vipimo vya kwanza, asali sijui na nini ndani, walivyopima sijui walipima vibaya, ikaonekana iko nini, iko positive katika vipimo vya nini vya madawa kulevya.
Madawa kulevya.
Yes. Basi akashikiliwa. Baadaye wakaenda kupeleka, walishikiliwa pale airport, akasema no, tunapeleka kwenye maabara kubwa huko Virginia wapime, alafu itarudi tutakuachia kama iko negative. Ila vipimo vya pale haviko very professional. Basi akawekwa ndani. Sasa alivyowekwa ndani, ikaenda kwenye maabara kubwa, ikachukua muda. Alivyokuja mtu mwingine kwenye lini, kwa sababu si wanakuwepo Lindo airport, alivyoingia akamaliza huyu nani yake, nini inaitwa zamu au shift, akaja mwingine yule naye alivyokuja hata hajasoma chochote kile, amemchukua yule jamaa akaweka kwenye gari, wamepeleka detention. Sasa yule jamaa, kulikuwepo na wazungu wengine ambao alikutwa katika mazingira hayo, kesi zao iliandikwa kwenye magazeti, kesi zao zilikwenda haraka. Yule jamaa amekaa miezi 3 anasubiria majibu ya testi ya asali. Ikaja kubainika kwamba yule jamaa kulikuwepo na mfumo wa nini wa kutengwa kwa sababu ya mweusi, ambapo ndo kesi yake ilivutwa, kwa sababu huwezi ukamweka mtu ndani mpaka akajikuta ameenda amewekwa nani detention wakati hata hajasomewa shtaka.
Hajathibitisha charges zake.
Ushafahamu? Sasa kuna vitu vingine ambavyo utajikuta tu, yani vitafanyika ki system ambavyo vitakuonyesha kwamba bwana, sikiliza hapa, wewe unatritiwa hivi kwa sababu ya ulivyo. Sasa ndo vitu vya msingi, pata mwanasheria, usijibizane na polisi endapo unapokuwa umekamatwa. Ni muhimu sana, kwa sababu itakuokoa wewe, itakutengenezea mazingira ambayo utatoka kwenye hiyo hatari, utarudi nyumbani, alafu utajua kama kesho kutwa naenda mahakamani na mwanasheria wako.
Ila si kwamba hiyo haimaanishi kwamba ukubali makosa ambayo hujayafanya. Kwa mfano polisi anapokuambia kwamba umepita taa nyekundu, usimwambie kwamba oh, okay nimepita, kwa hiyo unakubaliana naye ili uweze kufika nyumbani. Hakikisha kwamba hausaini yale mambo, kwa sababu ni swala kusema kwamba yeah.
No, una haja Una haja ya kusaini any, kwanza kitu cha kwanza hutaki kusaini paperwork. Kama ni paper, kama ni tiketi umepewa utasaini tiketi. Kwa sababu tiketi, kama umepewa tiketi ya speed, watakuonyesha kwamba bwana sikiliza. Kwa sababu wanakuja na hiyo speed, atakwambia bwana sikiliza, ukitaka kitu ambacho kinatusumbua ni approach.
Tunaelekea kumaliza hapa maana kina muda wetu nao unatukimbia.
Polisi yuko kwenye mamlaka. Anapokuja kwako, approach yako ikiwa nzuri. Mimi nishawahi kukamata, kama nilivyosema, nishawahi kusimamishwa na mimi nilikuwa Seattle kipindi fulani, natoka kwenye Bremerton narudi Tacoma. Nilikuwa naenda speed sina akili, alafu ilikuwa ni saa 8 usiku alfajiri. Speed vibaya mno, alafu nilikuwa napiga muziki, alafu nakula na kuku wale nini Kentucky wale.
Okay.
Nilivyokuja nikaona nilivyovuka tu pale kwenye nani, nikaona jamaa huyu, nikasema da, hii imekwisha. Sasa nikasema hapa ni kuwa mpole tu. Kwanza nilivyokuja nilikuwa napiga muziki wa dini, lakini kwa redio ya dini, kumbe turns out yule polisi naye alikuwa anasikiliza redio hiyo hiyo. Sasa alipofika kwanza akasikia kuna kuku zinanukia kwenye gari, afu muziki mzuri, alafu mimi mwenyewe nilivyofika tu nimeshusha vioo nikaanza ku apologize. Akafika akaanza kucheka mwenyewe. Ni wanacheka nini? Kwamba no, nimekuta unapiga muziki, ninakula chicken kama wewe kwenye gari langu vile vile, au wa Kentucky. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kitu kimoja ila katika mazingira tofauti. Kwa hiyo siku ilikuwa ni bahati yangu tu. But ile kwamba approach yangu ilinisaidia, sikupewa hata tiketi, nikapewa onyo tu.
Kweli.
Ila watu wengine wanajikuta katika matatizo kwa sababu wanataka kucompete, wanataka kuonyesha udume.
Okay. Kwangu mimi niseme kwamba katika mazingira kama nilivyosema pale mwanzo, kwanza jitambue. Jitambue wewe ni nani. Jitambue katika mazingira gani. Tambua wewe katika situation uliopo umechangia kwa kiasi gani kuwepo. Na wakati mwingine hiyo ndio namna pekee ambayo unaweza. Inawezekana ni kweli umesababisha tatizo, kuna watu ambao wanabadilikia jela, kwa maana kwamba anatambua kwamba alisababisha tatizo, akashindwa kude-escalate hilo tatizo, akaenda mpaka jela. Lakini katika kila stage ambayo umefikia, tafuta namna ya kulirekebisha kutoka pale. Kama hukulisababisha, angalia naweza nikalifanya hii ndio ikaishia hapa. Kama umekuja kushtukia kwamba kwa sababu umeonekana kwamba umeonewa, pengine ukawa umeingia na hasira mpaka umefikia stage ambayo polisi sasa amekuja amekukamata. Akili zinapokuingia, kwa sababu kumbuka kwamba pia hasira na zenyewe zina hatua. Unajua, akili zinapokuingia ukaja kuambia kwamba sasa angalia nimeishia mpaka kwenye pingo, lakini sikutakiwa kufanya hivi. Hem, jaribu kufikiria kuanzia pale, ni kitu gani ninaweza nikakifanya? Ninaweza nikakiri kosa, ninaweza nikasema kwamba okay, samahani polisi, nafikiri kwa tu ni hasira, na watu wanaelewa. Kwa maana kuanzia pale adhabu inaweza isiwe kubwa kama ambavyo ilikuwa pale mwanzo, hapo mwanzo unajua. Lakini jaribu kufikiria katika kila hatua. Kama ni kweli ulikuwa umeelewa, ukakamatwa, ukafanya hivi, umeamka asubuhi uko jela, uko soba, fikiria namna gani unaweza ukafanya. Lakini katika hali yoyote ile, jaribu kuepuka kuwa sehemu ya takwimu kwa kuepuka kuingia ama kwa namna yote kufanya jambo ambalo litawaweka wale askari kuwa karibu. Uzuri hapa ni kwamba ni mara chache sana ambapo askari atakufuata kama hauna kosa hata kidogo. Watu wameendesha hapa magari bila ruhusa ya kuendesha, lakini kwa sababu wametii sheria zote, amesimama kwenye traffic light, amefanya hivi, ameshindwa kukamata. Sasa kama watu ambao hawana haki ya kufanya mambo, kama watu ambao wana takwimu mbaya wanaweza wakawaziepuka kwa sababu tu wanafanya jambo kwa usahihi, wewe ambaye pengine uko sawa, kwa nini uingie katika rekodi? You don't have to be another number in the book. Hutaki kuwa takwimu ya kitu kibaya, hutaki kuwa takwimu ya rekodi mbaya, lakini pia hutaki kuwa takwimu ya tukio baya ambalo limekukuta. Jitambue, tambua mazingira uliopo, tambua namna unavyoweza ukaepuka. Kwa kufanya hayo, mimi naona kwamba utakuwa uko salama zaidi.
Naam, tunavyomalizia niseme tu kwamba tukio la leo litukumbushe na tuwe makini tu katika vitu tunavyofanya kama alivyosema Mbelwa, na tuhakikishe kwamba tujue nafasi yetu katika jamii. Unapoenda katika jamii yoyote ile, usijisahau. Unajua wakati mwingine tunafikia katika mazingira yao kwa sababu tunajisahau. Umeenda mahali ila kwa sababu umefanikiwa au una vitu vingi, umenunua nyumba, umefanya hiki na hiki, ukasahau wewe ni nani. Kwa siku zote jua kama bwana, mimi ipande shuke niko ugenini, na nitapokuwa ugenini kuna aina fulani ya tabia ambazo natakiwa kuportray nikiwa ugenini. Siku zote utakuwa in the safe side kwa sababu una hiyo conscience, unajishuku kwa vitu fulani kwamba bwana sikiliza, ni hiki, japo nina uwezo wa kukifanya, ila naangalia pia nafasi yangu katika jamii. Alafu vile vile kuwa productive katika jamii. Ukihamia mahali hakikisha Unakuwa involve katika vitu vingine vitakavyokusaidia. Umeona, utapata dhamana ya jamii unaoishi. Ni kitu cha tatu ambacho nilisahau kuweka. Tafuta mwanasheria, usiwe mkali, na vile vile jiingize kwenye community. Kama uko kwenye community ambayo umehamia, kuna either vikao vya mitaa, kwa sababu nakuwepo na community na ni gatherings. Umeona? Nenda kwenye shule za watoto, kuna vikao vya wazazi, wewe nenda, onyesha kwamba uko sehemu ya jamii. Inapotokea shida, wale watu japo wanaweza kuwa ni wazungu weupe, wale ndo wanakuja kutetea, kwa sababu wanajua wewe you are a very you are not necessarily you are a good person, wewe you are a productive member ya community hiyo.
Ni mtu good person.
Unajitolea kwenda kufanya vitu vya kwenda kuwasaidia watu ambao kwenye shelter, sijui unaonekana mpaka unakuta watu wengine weusi wanagombea nani umea, wanagombea sijui ucancel kwenye majukwaa mbalimbali. Ni kwa sababu ya kuwa involved. Unapohamia mahali unataka kuwa sehemu, pata kuwa pia sehemu, kwa sababu hiyo pia ni sehemu ya dhamana ya hilo jamii, ndio yako wewe katika hiyo jamii. Kwa hiyo nafikiria ili tukio lilikuwa la kusikitisha, na tulitaka tuliongelea in the very positive way, tusijijumlishe na takwimu ya wale ambao wanafanya vibaya, ile tuwe sehemu ya how do we build from here ili kuprotect ndugu zetu. Umeona vitu vidogo ambavyo tumezungumza experience hii. Sio kipindi ambacho hatukupenda kuwaleta wataalam, kwa sababu tunataka tuzungumzie experience zetu. Umeona, inawezekana experience yangu ikawa ya tija kwako ambaye wewe huja experience kama kitu kama hicho, au unatamani siku moja huje hapa. Kwa hiyo experience yangu kidogo inakuwa inakusaidia. Kwa maana hiyo we wanted to talk as us, ili wewe pia ujifunze kutokana na nini kinachoendelea nchi za watu, na matukio kama yataendelea kutokea, na it's up to us kujua nafasi yetu na kujijua na kuhakikisha tunalinda heshima, tunalinda vile vile tamaduni zetu, kwa sababu tusijisahau cha msingi. Au unasemaje mzee unapofunga?
Ni hayo tu, nafikiri tuambie tu watu kwamba kama nilivyosema pale mwanzo, ukijitambua wewe, ukatambua mazingira, alafu ukatambua purpose yako ya kuishi, utaweza kuweza kuyaunganisha haya yote, na baada ya hapo, haijalishi unaishi katika diaspora ya wapi, haijalishi ni Marekani au ni Italia, wapi, hata kama uko Tanzania, hiyo itaweza kutambua. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba jitambue, tambua mazingira, tambua unakoelekea, utafika.
Jitambue. Patrick hapa.
Bandio hapa, hadi wakati mwingine, chao.